Ujenzi wa reli hii utasaidia kutunza barabara zetu. Kama mnavyofahamu, nchi yetu imepiga hatua kubwa katika kujenga barabara. Zaidi ya kilomita 17,000 zimejengwa za barabara za lami katika nchi hii. Na mimi najivunia nilishiriki katika kujenga hizo barabara. Lakini barabara zetu nyingi zinaharibika ndani ya muda mfupi kutokana na kutumika kusafirisha mizigo mizito. Tafiti nyingi zimethibitisha kuwa usafiri wa reli ndiyo sahihi katika kusafirisha mizigo mikubwa, lakini pia una gharama nafuu na unawezesha kusafirisha mizigo mikubwa umbali mrefu kwa kipindi kifupi. Mathalani, treni zitakazotumia reli hii zitaweza kusafirisha mizigo ya tani 10,000. Na ndugu Kadogosa ameeleza hapa kwamba hapa ni sawa na malori ya semitera 500 yenye uwezo wa kubeba tani 20 kila mmoja na kadhalika. Hivyo basi hii itasaidia sana kutunza barabara zetu. Na zikishatunzwa barabara zetu, tutasevu hela zetu ambazo zimekuwa zikitumika kwa ajili ya matengenezo ya barabara haya. Lakini tano, ujenzi wa reli hii utaongeza upatikanaji wa ajira nchini. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, inakadiriwa kuwa wakati wa ujenzi wa reli hii takriban watu 600,000 watapata ajira, wakiwemo 30,000 ambao watapata ajira za moja kwa moja. Aidha, reli hii itakapokamilika inatarajiwa kutoa ajira takriban milioni 1 kupitia viwanda na kukua kwa sekta nyingine za kiuchumi ikiwemo kilimo, uvuvi, ufugaji, uchimbaji madini na utalii na kadhalika.